Yes, bana, mtandaoni kumezuka mjadala mzito baada ya shirikisho la mpira Tanzania TFF kutoa taarifa juu ya kufungwa kwa usajili na malalamiko ambayo yameonekana yakizurura mitandaoni kuhusiana na Tuisila Kisinda kushindwa kusajiliwa katika klabu ya soka ya Young Africans kutokana na mambo haya ya usajili. Haji Manara baada ya TFF kutoa tamko hilo aliandika waraka mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram akilalamika kwamba Young Africans wanaonewa na shirikisho, lakini pia akizungumzia jinsi gani ambavyo Simba walifanya kitu kama hichi ambacho Yanga wanataka kukifanya kwa Francis Kahata pamoja na Perfect Chikwende, kitu ambacho kimemfanya pia mzee wa Kaliua Oscar Oscar kuja na post yake kwenye ukurasa wa Instagram akisema kwamba Young Africans kama wanataka kumtumia Tuisila Kisinda basi wampitishe mlangoni kwa sababu dirisha tayari limekwisha kufungwa ambalo ni dirisha la usajili. Hayo yalikuwa ni maneno ya Oscar Oscar, lakini in deep nikajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea na hizi hoja ambazo zimetolewa na Haji juu ya usajili ambao umeshindwa kutimia wa Tuisila Kisinda. Ukitizama swala hili ni swala la muda tu, na ukiangalia katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF bado dirisha la usajili halijafungwa kwa ajili ya vilabu vile ambavyo vitashiriki Interclub Competition, yani Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, lakini hapa Tanzania tayari dirisha limeshafungwa na tayari Young Africans walishawasilisha majina 12 ya wachezaji ambao watatumika katika michuano ya ndani lakini pia katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kufanya amendment ya kumtoa mchezaji mwingine au anatumika kimataifa tu na tayari alishasajiliwa katika dirisha la ndani hapa Tanzania, ina maana itafanya majina yawe 13 katika kule CAF ambapo atapeleka majina. Yaani Lazarus Kambole akitolewa akaingizwa Tuisila Kisinda, sio kwamba anatolewa anapelekwa klabu nyingine, hapana, anatolewa bado aendelee kusalia kama mchezaji wa Young Africans, sema atatumika kwenye mashindano ya ndani tu, mashindano ya kimataifa tu peke yake, bado ina kule CAF yatasalia majina 13 ambapo itakuwa Kambole na Tuisila, wakati sheria TFF wao wameruhusu wachezaji 12 pekee. Ishu ya Kahata na Perfect Chikwende, kama unakumbuka, CAF ilitoa dirisha kuongeza nafasi kwa ajili ya wachezaji kutokana na janga la corona, na Simba na waliruhusu wachezaji watano kama unakumbuka wa ziada waongezwe. Ndio kipindi kile wakaongezwa wachezaji watano na wengine walikujaga trial lakini hawakufanikiwa. Kwa hiyo Chikwende alikuwa kwenye orodha ya kipindi kile ambacho CAF iliruhusu kuongeza wachezaji zaidi kutokana na kukumbwa na janga la corona, na tunafahamu kwamba wachezaji walikuwa wanaweza wakapimwa wakaenda nchi mbalimbali wakakuta wana COVID, kwa hiyo timu zikawa zinadhoofika kwa kukosa nyota wao ambao walikuwa wanaambukizwa COVID-19, lakini otherwise ndo kilichotokea kipindi kile. Kwa hiyo sakata hili la Tuisila limekuwa na sura hizo mbili. Kwanza ni kuchelewa kwa muda, lakini pia taratibu za sasa hivi zimebadilika, hakuna zile favor za corona kama jinsi ambavyo Simba walipata kwa Perfect Chikwende na ilivyotokea. Niachie wewe comment yako, wewe unaona tukio gani? Unahisi nini kinaendelea katika sakata hili la Tuisila Kisinda kusajiliwa Young Africans?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,